You got a dream about fire. Njozi ya kuota moto. Njozi hii huwa ina pande kuu mbili, kuna upande wa mema na mabaya. Utawezaje sasa kujua kama haya ni mazuri au ni mabaya kulingana na moto ulioota? Namba moja, kuna mtu anaota tu moto wa jikoni, kwa mfano jiko la gesi, la mkaa, la kuni. Namba mbili, unaona moto umelipuka, unateketeza vitu. Namba tatu, mtu anaona anaungua kwa moto, iwe mguuni, iwe kichwani, mahala popote. Namba nne ikiwa ni extra, kuna mtu anaota ndoto anatoa moto kwenye mwili wake, yaani wewe ndio una produce moto. Kabla sijaanza kuyaelezea haya, ninakuomba kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuingia, usiache kusubscribe, kushare na kulike video hii. Namba moja, nimesema ukiota moto wa jikoni, mfano jiko la gesi, jiko la mkaa, jiko la kuni lile la mafiga matatu, unajiona uko pale unapika, unajiona uko mahali na unalitazamia hilo jiko, fahamu kwamba umepewa taarifa juu ya mahusiano yako ya ndoa. Kama ni mtu ulikuwa unaomba, unamuuliza Mungu kwa habari ya kuoa au kuolewa, Mungu anakuwa anakuthibitishia kwamba ni majira sahihi ya wewe kwenda kuolewa. Maana maandiko yanasema heri wawili, maana wakati wa baridi watapeana moto. Na hilo hilo jiko ukiliona kwa bahati mbaya labda la gesi likalipuka, fahamu kwamba Mungu anakupa taarifa kweli mahusiano yako yapo, lakini yataleta changamoto mbeleni. Kwa hiyo unapaswa kuombea mahusiano yako ya ndoa. Namba mbili, imesema kuna huyu mtu anaota moto umelipuka unateketeza kila mahali. Inaweza kuwa ni nyumba inateketea, inaweza kuwa ni ofisi, mahali popote utakapoota moto unateketeza, fahamu ni Mungu anakuonyesha juu ya roho ya uharibifu kwenye hilo eneo ambalo umeotea moto unalipuka. Unaweza ukarejea wakati wa mji unaitwa mji wa Sodoma na Gomora. Tunaona kwamba Mungu aliuteketeza ule mji kabisa kwa sababu ya maovu yao, lakini moto ndio uliohusika kufutilia mbali ule mji. Pia ukisoma kwenye Wakorinto wa kwanza 3:13 inasema kwa kila kazi itapimwa kwa moto. Na wewe unaota ndoto kazini kwako panaungua moto, tambua ya kwamba kuna kipimo kimepita kwenye hiyo kazi yako. Namba tatu, unaona kabisa unaungua moto kwenye mwili wako, eneo lolote lile ambalo utaungua. Hiyo ni taarifa kwamba ni kweli kabisa unaweza ukapata maafa ya moto, ukaungua moto kweli. Ila pia ni taarifa ambayo Mungu anakuambia kwamba kuna maneno mabaya ambayo utanenewa, uzushi ambao utatoka juu yako. Yakobo yeye anatuambia kwenye ile sura ya 3 mstari wa 5, anasema ulimi nao ni kiungo kidogo sana, lakini hujivuna kwa mambo makuu. Fikirini jinsi moto unavyoweza kuteketeza msitu mkubwa. Ulimi pia nao ni kama moto. Kumbe unaweza ukawa watu wamejiandaa kukupatia skendo ya ajabu sana, alafu utaota moto unalipuka unakuunguza kwenye mwili wako. Kabla sijaelezea namba 4, kwa wewe ambao unahitaji msaada wa fasili za ndoto, unaweza pia ukachukua namba hiyo ya simu, itakuwa ni rahisi kunifikia. Na kwa wewe ambao unahitaji kujiunga kwenye group zetu za maombi, andika neno niunge, tuma kwa namba hiyo kwa njia ya WhatsApp, utaunganishwa. Namba 4 nilisema ni extra. Kuna hawa watu huota ndoto wao ndio wanatoa moto. Let's say anapigana na wachawi, akinyoosha mikono yake inatoa moto. Moto unashuka kabisa, unateketeza. Huyu mtu anakuwa na neema kubwa sana ya Mungu, ambaye kwenye ulimwengu wa roho ni kweli kabisa mikono yake ina uweza wa kushindana dhidi ya falme na pepo wabaya. Kuna majira Mungu alikuwa akiwapigania wana wa Israeli, alikuwa anashusha mawe ya moto. Ukiona unashindana na mtu kwenye ndoto afu mwili wako ndo unatoa moto, amini ya kwamba wewe ni mtu ambaye vita yako ni Mungu atakushindia na umepewa uweza mkubwa sana ndani yako. Kwa majina yangu naitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Mungu wa mbinguni akubariki sana kujifunza pamoja na mimi. Amen.